Yako asubuhi ya leo. Tunakuita katika ibada hii, e Mfalme, tukiwa wanao tunatamani kuwa kwa ibada pamoja na wewe, pamoja na uwepo wako, e Mfalme. Bila wewe sisi si kitu. We welcome your presence. We welcome your authority. We welcome your power. We welcome your anointing. We welcome your grace. This morning I commit each one of us into your able hands, my Father. Thank you for the gift of life. Thank you for the gift of the Holy Spirit. Thank you for the far you have brought us as a ministry. As a family of believers, we have seen your hand. We have seen your love. You have not given us to the enemies, but you have preserved us. May you take over this service, the shortest time that we are here, as there is assembly ahead of us. God, we pray that you go with us. May your presence go with us. May every department be led by the Holy Spirit. I break and bring down every principality, every stronghold of the enemy. You have no authority in the name of Jesus Christ. Father, we exalt your name. We bless your name. We honor you. We adore you. Everybody just lift up your hands and say, God, you are worthy. Kila mtu tu inua mkono wako ambie Bwana, kama si wewe ningelikuwa wapi leo? Just funua tu kinywa chako kwa mwabudu Bwana. Open your mouth and worship God. Open your mouth and praise God. I just hear that everybody must worship God. Kwa sauti yako inua. Just worship God. Call upon His presence. His love is constant. He is so loving. He is so gracious to us. Usifikiri ni kwa uwezo wako ama ni nguvu zako. Imegharimu mkono wake. Inua tu mikono yako mwambie Bwana, wewe ni Ebeneza. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Ebeneza. Unastahili. Unastahili. Unastahili Bwana. Ambia Bwana, asante kwa kunibeba. Asante kwa kunitetea. Asante kwa kunilinda na yule adui. Asante kwa kunipigania vita nisivyovijua. Asante kwa damu yako ambaye inanena ushindi katika maisha yangu. Asante, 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 asante. Kinywa cha kushukuru, kinywa cha kushukuru. Ambia Bwana, hata mimi sistahili machoni pako, lakini bado umenipenda. I am not worthy your love. I am not worthy your protection, but you have still preserved my life. You have protected me. You have taken care of my family. You have taken care of my life. You have taken care of my steps. You have directed my path. Father, I say thank you. Jesus, I say thank you. Holy Spirit, I say thank you for your guidance and wisdom. All the glory belongs to you. Utukufu wote unakurudia wewe katika jina la Yesu. Tuombe sala ya Bwana mara tatu.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Can we celebrate Jesus? Yeah, we can sit in the presence of God. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama huna mtoto unaweza kusonga mbele. Kama huna mtoto, you have reservation ya wale ambao wanakaa nyuma kwa sababu ya watoto wanaweza kutoka bila kudisturb ibada. But kama huna mtoto, you can still come in front. You can still come in front katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwema kwa hakika, kama huduma ameweza kutulinda na ameweza kutubeba na ameweza kutuchunga. Hatuchukulii jambo hili kuwa la kawaida. Hatuchukulii jambo hili kuwa la kawaida. Limegharimu mkono wake. Kwa hivyo by the grace of God, I'm going to take exactly 1 hour or less than 1 hour so that tuende kule Bwema. Today we are having our assembly in our branch Bwema. And by the grace of God, we want to finish our service as early as possible because I have some engagement after the service. Praise God. Kwanza nawashukuru wote wachache ambao wanaombea kanisa la Mungu, ambao wamekuwa waaminifu, wamekuwa watiifu, wamekuwa waaminifu. Jumapili tulikuwa tunaongea juu ya uaminifu na your loyalty. We were talking about the prophet Elijah with Elisha. And also we talked about Jesus with his 12 disciples. Ni jambo la muhimu sana kwamba kama Mkristo ujifahamu na ujijue. Pale tumefika kuna Kuna kuvuka mbele yetu. Tunaangalia mwaka mpya. Na katika tunapoangalia mwaka mpya, una moyo gani kwa Mungu wako? Una moyo wa kulalamika? Una moyo wa kushukuru? Una moyo wa kutakabari? Una moyo gani? Usaje jirani yako, una moyo gani? Kwa hivyo watu wanashukuru kwa njia tofauti tofauti. Hata masikini kiwango gani anajua kushukuru. Atatafuta udongo apake nyumba yake. Sisi tulikuwa tunatafuta watakuwa njangalilo bali uwanga. Tunajaribu tuwezavyo ili nyumba iwe na kila nyumba inaandikwa welcome. Kila nyumba. Kila nyumba inaandikwa nini? Welcome. Na kuchora maua ya upendo. Hey, hizo siku pia kweli zilikuwa mzuri sana. Unaonaje? Awe masikini anasema Christmas inakaribia. Mwaka mpya unafanya nini? Hey. So ask your neighbor. Mungu amekulinda, unaweza kumshukuru namna gani? Ongea kwa sauti. Kama umekufa usiende mochari. Hata mochari tupange kuzika. Kwa siwezi kuwa hapa na unaongea kama mwenye umekufa. Yes. So watu wanakushukuru kwa njia tofauti tofauti. Watu wameanza kusave, watu wanaanza kujipanga. Lakini kwa wewe Mkristo unajipanga kivipi? Kwa wewe Mkristo, unaporembesha nyumba yako, je, moyo wako umerembeka? Unapoandikia watu welcome, je, umeandikia Yesu karibu kwa moyo wangu? Na unamshukuru kivipi? Wewe utakuwa mtoto mbaya wakati unakaa miezi na kuisha 3, 2, 1 mzima haujapigia hata baba yako simu, haujapigia hata mama yako simu. What do you expect? Na hata ukikosa baba yako, ukikosa mama yako, kuna your spiritual father, kuna your spiritual mother, they take over that position. Mungu anawaweka pale to take over your heart, to direct you, to preserve you. Wakati kinga ya kila mtu inaondolewa, kinga ya mchungaji wako ndiyo inasimama. Kwa hivyo huwezi kusema sina pa kushukuru, na huwezi kusema sina pa kuenda ni appreciate. Utakuwa unadanganya. Waibrania inasema kwamba muangalie wanaotunza, wanaowaongoza na muwaweke wawe mfano. Bwana asifiwe. Moyo wa nini? Sisi tunashukuru Mungu kwa kutengeneza madhabahu yetu, kwa kuimarisha uzima wetu, spiritual house, spiritual relationship, spiritual fellowship with our Christ Jesus. Kwa hivyo hakuna mtu pahali amefika anaweza kusema hana la kushukuru. Wewe utakuwa muongo, kwa sababu uzima ambao Bwana amekupa unatosha. The heart of gratitude, moyo wa kushukuru. Kuna watu they take everything casual. Everything in their life is just casual, just normal. No, it's not normal. Ambia jirani, si kawaida. Imegharimu Mungu. Si kawaida kukaa mahali umekaa pale. Si kawaida kukula.
Si kawaida kukunywa maji. Si kawaida kuamka. Kila kitu kwangu ni muujiza. Everything to me is a miracle. Is a miracle. Na ukitaka kujua is a miracle, enda hospitali saa hii. Go to the hospital right now. Enda chumba cha oxygen ndio uone hiyo hewa unapumua tu bila shida. Ndio utajua is a miracle. Enda chumba cha oxygen. Everything is a miracle. Kwa hivyo you have all that it takes to celebrate, to worship, to have a heart of thanksgiving to Jehovah God. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Nimebaki na dakika karibu 30 nitakuwa nimemaliza. Sasa mjiandae, today service. Watu wamelalamika sana. Mjipange, nione wa kushukuru Mungu. Nashukuru sana wale ambao wana moyo wa kushukuru. Wale ambao wanakuja tu hapa kutuombea, nawashukuru sana. Wale ambao wanatuwezesha hiyo kazi kusonga, ni moyo wa kushukuru. Ni moyo wa kujua kwamba nilivyo navyo ni Mungu, sio kwa akili zangu na bidii yangu. It takes that understanding. But to the fools, this is mine. To the fools, they say this is, it is not yours. Wafilipi nasema nini? Katika jina la Yesu.
Andiko katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 kuanzia mstari wa 4.
Ndio.
Furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena nasema furahini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio. Ndio. Haja zenu zijulikane na Mungu. Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4 mstari wa 5. Zaburi 100 4 na 5.
Andike nasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Ingia katika malango ya Mungu kwa kushukuru,
nywani mwake kwa kusifu.
nyuani mwake kwa kusifu.
Mshukuruni, lihimidini jina lake,
Mshukuruni, lihimidini jina lake.
kwa kuwa Bwana ndiye mwema.
Bwana ndiye mwema kwa watu wote. Bwana ndiye mwema kwa watu wote. Bwana ndiye mwema, kwa sababu mwanadamu akiwa na haki ya uzima wako, you people will not make it. Kama tu mtu angekuwa na uwezo, mtu akaniambia, mtu mwingine alikuwa anatamani hata alete ushuru kwa hewa ya Mungu, kwa sababu maji yenye wanatulipisha ni ya Mungu. Unaona? Kama echika wele estima, they produce using the wind, they charge you. Unaona? They charge you. Kwa hivyo hii, you can imagine siku hii hewa itakuwa na ushuru, nani ataishi? Nani ataishi? Bwana asifiwe. Bwana ndiye mwema. Na amejificha to the extent that all of us, we can access him through faith, through prayer. All of us equally. All of us. Bwana ndiye mwema. Maandiko yanasema kwamba ingia malangoni mwake kwa shukrani na katika nyua zake kwa kusifu.
Mshukuruni yeye kwa kulisifu jina lake. Kwa Bwana, Bwana ni mwema na upendo wake wadumu milele. Uaminifu wake wadumu vizazi vyote. That is God. That is God. Kama tu mwanadamu atawekewa kiwango cha wewe kuokoka, hatungeweza. Lakini unaamini tena unaokoka. Haijalishi wewe ni nani. Unasema tu Bwana nakupa maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi. He doesn't pay you anything. This is the love of God. Ambia jirani, God loves you. God loves you. Haijalishi nani anakuchukia. Haijalishi nani anakudharau. But God loves you.
Amen.
God loves you. Anainua huyu, anampa kitu na anakosa kumpa huyu. Anampa neema ya huyu na huyu naye anamnyima hiyo neema. Huyu Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Haleluya. Usijidharau. Kuna kuamka tena. Kuna kusimama tena. Kuna kuota tena. Yes. Don't give up. Don't allow anything. Don't allow anything in your life to disturb you. Just focus on the Lord. Weka macho yako kwa Yesu. Wanadamu ni wanafiki. Wanadamu ni kigeugeu. Wanadamu ni waongo. Lakini Mungu wetu si muongo. Mungu wetu si kigeugeu. Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Na anasema katika haja zako, kumaanisha there is nothing that God does not know that you need. Before you pray, he knows what you need. Before you ask, he knows what you need. Before you knock the door, he still knows what you need. The issue is the formula to reach his presence. Hiyo ndio shida kubwa. Nilikuwa naambia watu hapa Jumanne. Ilikuwa Jumanne ama siku gani? Watu nilikuja kuombea watu hapa. Watu wamejaa tu kanisa, wamekaa tu. Na wamekaa tu wanapiga story. Nikamwambia mnajuaje kama Yesu alikuja kitambo? Mnajuaje? Ati mmeningoja mimi. Mnajuaje? How can you sit in the house of God and start making stories? Ama kudoea. Mwingine anaangalia tu picha. Hey, story hii kanisa, hey, ni smart. Hajui kwamba katika nyumba ya Mungu anytime a miracle can take place. Because this house was dedicated. Na jina lake linakaa hapa. All the time anakuja kuangalia watu yake. Anakuja kuzuru watu wake. Wamekaa kuningojea. Wamekaa tu kuningojea. Sijui walikuwa wangapi? Hesabu inasema walikuwa wangapi? Wenye walikuwa wanaandika hesabu, sijui hesabu yangu. Mungu anaweza kuja katika Isaya 55 mstari wa 8, mawazo yake si mawazo yako, njia zake si njia zako. Unapotarajia atakuja saa 9, alikuja saa 3. Unapotarajia alikuja saa 3, alikuja saa 9 ya usiku. Kwa hivyo unapokaa katika nyumba ya Mungu masaa yoyote, yatumie vizuri. Yatumie vizuri. Kwa sababu haujui masaa yapi ambayo mwana wa Mungu anakuja. Somebody celebrate Jesus. I'm here to tell you. Niko hapa kukuambia kama ungali hai, Usijidharau. Geukia jirani yako na umwambie, kama ungali hai usijidharau. Tena tena, aliye juu ana diary na jina lako liko pale. Haleluya! Mwanadamu atasema haufai, isikusumbue. Mwanadamu atasema wewe ni duni, isikusumbue. Mwanadamu atasema wewe ni kumbafu, isikusumbue. Aliye juu hajasema. Mwambie jirani yako, aliye juu hajasema. Yes. Aliye juu hajasema. Hajasema. Wakati atasema, watasema kuliendaje? Bwana asifiwe sana. Wakati atasema nini? Atasema. Watasema kuliendaje? Mtu asimame, ainue mkono, aanze kushukuru Bwana. Can we stand up? Miezi 11, miaka 27, miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60, unaweza kumwambia Bwana nini asubuhi ya leo? Hiyo miaka ulionayo unaweza kumwambia Mungu nini? Unaweza kusimama mbele yake na maneno ya aina gani? Unaweza kumshukuru kivipi? Mtu akaimba kwamba nitamshukuru Mungu namna gani na nitampendeza namna gani? Yes. Piga tu picha yako uone vile ulikuwa unafanana. Piga tu picha uone mahali unatoka. Piga tu picha. Just imagine the way you look like. Somebody was telling me yesterday, every day I'm encouraged when I look at him Mtumishi, because I can see the small house in his time. That makes me to follow you 24/7 because I have watched your God. Sina wakati wa kutafutana na Yakobo. Mimi nikiona wewe ninaweza kuamini Mungu. Haleluya! Hey. Na akasema, ila alinishangaza ni alisema niishi miaka 200. Na akimuuliza, kweli wewe utaishi miaka 200? Sasa unataka niishi 200 na 200 wewe utakuwa kweli? Nitakuwa peke yangu hapa 200? Hapana. Bwana asifiwe. Hatuishi tu miaka 200. Kwa sababu katika kijiji watu wananiogopa sana. Na watu wanasemanga tu kwa mdomo. Na mimi mwenyewe hata sina pesa. Bwana asifiwe. Unajua unaweza chukua mtu na ukaangalia steps zake kila siku. Pastor mmoja alikuja hapa jana. Akasema kila siku nikikanyaga hapa I just see life. Sijawahi kuja hapa nikakosa kupata mradi unafanyika. The moment I come here, there is a project and it is going on. That's an indicator that there is life here. Nikamwambia ni suhame. Suhame. Kuiko shida gani? Hama. Haleluya. Nitamshukuru Bwana. Nitamshukuru Bwana namna gani? Imba kwa wimbo. Nitamshukuru Bwana. Na imba kutoka ndani ya moyo wako tu. Nitamshukuru Bwana namna gani? Baba mfano, namna gani? John, harakisha. You are wasting my time.
Unaweza inua mikono tumwambie Bwana asante. Inua tu mikono yako mwambie Bwana asante kwa kipawa cha uzima, asante kwa uchungaji, asante kwa kuniepusha na mauti, asante kwa kuniepusha na majanga, asante kwa kunilinda na waganga, asante. Inua tu mkono wako mwambie Bwana asante. Inua tu mkono wako mwambie Bwana asante. Piga tu picha ya maisha yako, ujiangalie vile ulivyokuwa. Piga picha, piga picha. Just imagine. Just imagine what the Lord has done for you. Are you worthy His protection? Are you worthy His favor? Just lift your voice and thank God.
Asante, nasema asante, nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Kwa uzima,
Asante,
kwa ulinzi,
asante,
kwa baraka,
asante, ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Naomba watoto wote wawe ndani ya kanisa. Nataka tukuomba maombi moja. I hope all the children are in the house of God. Everybody in the house of God. Katika jina la Yesu. Ewe Mungu wangu, nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Nataka kukuombea. Sasa tupiga magoti. Unahitaji lolote? Let the Holy Spirit touch your need this morning. Piga tu magoti, mwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru na lihimidi jina lako. Neno lako limesema tukaingie katika nyumba yako na moyo wa shukrani. Tunakushukuru e Mfalme kwa ajili ya umbali umetutoa. Umekuwa Ebeneza, umekuwa Mungu mwema. Kama sio uaminifu wako hatungelikuwa hapa. Baba, nainua kila mmoja mikononi mwako. Kuna watu wanapitia katika hali ambayo ni ngumu. Kuna watu wanapitia changamoto za kindoa. Kuna mama imefika kiwango cha kugawanya vyumba. Baba, ninakusihi mpe moyo mkuu. Inua imani yake, e Mfalme. Kuna mtu magonjwa inamwandama. Kuna mama watoto wake hawaelewi, yeye haelewi maisha ya watoto wake. Kuna mtu katika nyumba na mabishano. Kuna watu miradi yao imekwama. Baba, unasema at the 11th hour, at the 11th month. Baba, ninatingiza mbingu kwa ajili ya watu wako. Ninatingiza mbingu kwa ajili ya maono yao. Unapozuru wengine, e Mfalme, usiwapite watu wako. Wale wanaonitazama popote walipo, mkono wako sio mfupi. Baba, wafikie. For those that are watching us, they are believing for a miracle this morning.
Distance is not a barrier. I pray that your mighty hand will be able to uplift them. I pray that you meet the desires of their heart. Baba, naombea kila mmoja mahali hapa pamoja na watoto wetu walioko hapa na wale ambao wako nje. Baba, tunawafunika na damu yako. Baba, unawalinda wanapotoka, unawalinda wanapoingia. Natamka uzima katika nyumba za watu wako. Tunapokaribia mwisho wa mwaka, Baba, utatusaidia tuvuke mwaka salama. Utatusaidia baba yangu. Saidia huyo mama, saidia huyo mzee, saidia huyo kijana, saidia huyo msichana, wavuke mwaka salama. Baba, tunakuaminia wewe kwa ajili ya safari. Tunakuaminia wewe kwa ajili ya assembly ambayo iko mbele yetu. Baba, kuna watu ambao hawaelewani na wanaishi kwa nyumba watu wawili, lakini hawaelewani. Mama hafahamu malengo ya mume wake. Baba, nawaombea urejesho. Rejesha amani, rejesha tumaini, rejesha furaha, rejesha uhusiano. Baba, asante kwa mamlaka ambayo umenipa. Napangua njama za maadui wa watu wako, mipango zao zote nazipangua sasa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Baba, naachilia tumaini katika kila moyo. Kila mmoja anaposimama, ninaachilia tumaini jipya katika moyo wake. Asante Mfalme, kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Asante Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri unaposimama. Makofi mazuri unaposimama. Ai mwema, Roho mwema, ai mwema, Mungu wangu yu mwema. Siku ya leo yu mwema, ametenda yu mwema, Mungu wetu yu mwema, Mungu wangu yu mwema. Roho Baba yangu ni mwema, anaweza yu mwema, anaokoa yu mwema, Mungu wetu yu mwema. Roho, Roho, Mungu wetu yu mwema, kiongozi yu mwema, ametenda yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu ni mwema.
Anainua yu mwema, anafungua yu mwema, anaponya yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu ni mwema.
Roho, oh. Asante Deacon, unaweza kuombea sadaka katika jina la Yesu. Unaweza ombea sadaka. Chukua sadaka yako, sadaka ya kushukuru. Chukua sadaka yako. Take your offering with you katika jina la Yesu. Asante. Chukua sadaka yako, sadaka ya kushukuru kwa wema wa Mungu.
Ndio. Inua sadaka yako kwa mikono yako. Baba Mtakatifu, Mfalme wa wafalme, Mungu ishie milele, tunakupa sifa, tunakutukuza Baba kwa neno lako. Zaburi mlango wa 100 mstari wa 4 na wa 5 unasema, ingieni malangoni pangu kwa kushukuru. Mikononi mwa watu wako wameshika sadaka zao za kushukuru kwa ajili ya umbali umewatoa, kwa mambo makuu ambayo umetenda katika maisha yao. Baba yangu, ninaomba ukaipokee, maana sadaka ni yako, si yetu. Tunakushukuru kwa kipawa cha uzima, tunakushukuru kwa ulinzi wako ulio mkuu. Asante maana fadhili zako ni za milele. Asante maana upendo wako unadumu milele. Pokea sifa wakati wako wanaleta sadaka isipokelewe, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwombezi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Piga Yesu makofi. Tunaweza kuleta sadaka zetu katika jina la Yesu.
Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu. Oh, Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu. Oh, Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wetu ni mwema. Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu. Wapi makofi, makofi? Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wetu ni mwema. Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wangu. Oh, Roho anaweza, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wetu ni mwema. Wapi makofi, makofi? Wapi makofi, makofi, makofi?
Mama, kuja bariki sadaka katika jina la Yesu.
Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuheshimu asubuhi ya leo, tunakupa sifa kwa ajili ya matoleo yetu. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye ameweza kutoa sadaka hii, na wakabidhi mikononi mwako, wabariki mjini, wabariki manyumbani mwao. Asante Bwana, maana hutawawacha shetani na visirani vyako akapate kushinda. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen, amen. Tunaweza kuketi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Salamia jirani yako, salamia jirani yako, salamia jirani yako ambaye ameketi karibu na wewe. Wow, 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 wow. Basi kama tuna wageni kati yetu, tunawakaribisha. Kama kuna wageni kati yetu, it's your first time to fellowship with us, to worship with us. It's your first time to worship with us. Mgeni kati yetu, kama kuna mgeni yeyote, kama kuna mgeni katikati yetu, asante, wapige makofi. Thank you so much. Asante, wapatie maiki kwa haraka. Maiki ziwe mbili, haraka haraka. Unasema tu jina, umeokoka, mahali umetoka, umeelekezwa na nani, na itakuwa vizuri. Asante.
Madhabahu matakatifu na washirika wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise Jesus. Kwa majina yangu naitwa Tasha Anindo. Mimi sijaelekezwa na mtu, nimehamia hapa within, niko hapa na 2 months.
Amen.
Moyo wangu umekuwa mara mingi sana ukitamani kufika mahali hapa.
Amen. Amen.
I'm very, very grateful.
Amen. Piga Yesu makofi.
Mi naishi tu hapa within. Kuna mama niliuliza, moyo wangu natamani sana niende kwa hiyo kanisa, wanamtukuza Mungu vizuri sana.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi.
Huyo mama akanijibu akaniambia, usiende kwa hiyo kanisa, wewe bado ni mgeni hapa. Pale
Tunawarudishia katika jina la Yesu.
Nikamwambia asante mama. Sasa hata mimi nimekuja kutukuza hizo miungu zenye ziko hapa.
We serve the miracle working God. Yes. Jesus is above. Tunatumikia Mungu aliye juu ya majini, uganga na uchawi. Hallelujah. Yes. Sasa utaabudu uone.
I'm very much grateful.
Ndio.
Nikiwa hapa tutakuwa tunashiriki pamoja. Hili gurudumu la kwenda mbinguni, wapendwa, ni ngumu, lakini tung'ang'ane kabisa mpaka tuone ufalme wa mbinguni.
Yes. Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Be blessed.
Amen. Piga Yesu makofi. Makofi mazuri, makofi mazuri. Asante sana.
Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa rafiki yangu kitambo sana,
Basi peana mic, peana mic, sema peana mic.
kitambo kabisa.
We don't have time. Asante. Amen. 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 Mama tutauliza time mwenye anatoka baadaye.
Bwana asifiwe.
Asante, ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nafurahi kuungana na nyinyi kwa mara ya kwanza.
Amen.
Lakini si mara ya kwanza sana. Nimekuwa nikikuja kumuona Bishop
Yes.
kila wakati anapokuwa akiombea watu. Nikaamua acha niingie leo Sunday nione venye service inakuwa, lakini nimefurahia sana.
Yes.
Na nitakuwa pamoja na nyinyi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Brian. Mimi naishi hapo Greenville. Nilielekezwa hapa na mzazi.
Ndio.
Yeah, na nitakuwa pamoja na nyinyi.
Good. Brian, piga Bwana makofi. One of the youth, karibisha Paul, karibisha. Karibisha huyo youth. Karibisha huyo youth. Huyo ni youth. Good. Go and welcome him in the church. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Albright Melody Masika, nikiwa youth. Nitashiriki na nyinyi kwa hii likizo. Nimeelekezwa na mamangu kuja kushiriki pamoja nanyi.
Ndio.
Kule nilikuwa mwanafunzi wa keyboardist. Hiyo ndio imekuwa my passion, keyboardist.
Mwanafunzi wa keyboardist, kupiga keyboard.
Hiyo ndio pande mwingine nimekuwa mwalimu wa Sunday school, alafu tena nimekuwa mwalimu wa kufundisha vijana.
Kupiga keyboard.
Nimekuwa secretary kule ambapo nilikuwa nikishiriki.
Ulikuwa unashiriki wapi?
Nilikuwa nashiriki huko kwa kanisa inaitwa Spring of Revival Bulondo Church under Pastor Tom Musebe.
Anda, unasikiaje hiyo? Anda. Amen. Basi umefika. Keyboardist, keyboard ndio hii hapa. Bwana asifiwe.
Nimeishi miezi 2 kabla kwenda kanisani kwa sababu nilikuwa nimehama kutoka nyumbani kwetu. Mimi kwa moyo wangu wakati ninapoishi mahali huwa natamani kuwa na freedom ya worship. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kushiriki na kumshukuru Mungu kwa maana yeye.
Asante, asante. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi.
Asanteni sana na mbarikiwe.
Amen. Piga Bwana makofi. Unajua mtu anatembea na anajijua na ana draw line. I belong here. So don't misplace me. And she's telling you don't misplace her. That's what she said. Don't misplace me. Basi karibu msichana wetu. Amen. Basi msichana mwenye ako hapo nyuma mwenye ana nguvu sana akaribishe msichana mwenzake kanisani.
Kanisani. Kwa haraka haraka. Mimi huwa sipendi watu wa kusubaa subaa. Mimi watu wa kusubaa siwapendi. Nataka watu chap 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 chap. Bwana asifiwe. Mimi kusubaa subaa sipendi mimi. Napenda vitu chap chap. Kwa sababu nakumbuka chenye kiko ndani mwangu kinafanya kazi. Ukinipeleka koi koi, mimi hiyo siwezi. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ananisaidia. Mungu huyu ananisaidia sana. Haleluya. Basi pale tumefika, tunamshukuru Bwana. Tuko na assembly ya kwenda Bwema Church. Na before that, I hope mwenye una macho umeona chenye kinaendelea kanisani. Before nimalize ibada, kama uko na pledge yoyote uliweka na unaweza kutoa, ninakupa 5 minutes kwa sababu naona kazi inaendelea. Kazi yetu itafanyika na watu ambao wako tayari. Watu